Naam, jambo sana wapenzi watazamaji, nawakaribisha tena katika makala maalum ya Darubini yetu ya siku ya leo, na darubini yetu ya siku ya leo inawaangazia na kuletea mengi kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, hasa kongamano ya COP na hasa COP 29 inayofanyika katika Azerbaijan. Na mgeni mheshimiwa, karibu na ujitambulishe.
Naam, nashukuru kwa majina. Mimi naitwa Yusuf Dhiba, mtafiti katika masuala ya uchumi na kisiasa. Kwa leo kwa kweli venye umesema, tunazungumzia kuhusu mkutano ambaye inaendelea kwa sasa hivi katika Azerbaijan, ambaye ni inahusisha ama inaongelea kuhusu hali ya tabia nchi na mabadiliko. Hii mkutano inajulikana kuwa COP 29. Kwa kweli tutazungumzia nini hasa ambaye inafanya mkutano ifanyike katika hiyo sehemu na tutajadiliana kwa hii kikao ya leo. Karibuni.
Asante na kukaribisha. Na tukianza tu moja kwa moja, kwa nini swala la mabadiliko ya tabia nchi inazidi kuwa wasiwasi duniani?
Kwa kweli sisi tunaishi kwa mazingira, na mambo yanabadilika. Tunakuja kuona katika kutoka mwaka wa 2021 hadi mwaka 2024 kumekuwa na ubadilifu ama hali ya hewa, hali ya anga imebadilika, na hii hasa imechochewa na mambo ambayo yanaendelea katika dunia kwa sasa hivi, hasa zile nchi ambaye zimeendelea, ambaye ziko na viwanda kubwa kubwa, ambayo unaona saa hizi hali ya anga imebadilika. Tunakuja kuona imerekodiwa kuwa hali ya anga saa hizi imezidi kwa joto, alafu ile theluji ya baharini pia imeyeyuka, maji ya baharini yaenda kuchafuka, hali ya hewa inachafuka. Tunakuja kuona hali ya joto inasemekana kuwa imezidi kwa 1.5 selasia, that is a degree Celsius, ambayo imeongezeka kuliko hapo awali. Ndio maana leo tunazungumzia hii maneno na hii tabia nchi mabadiliko ndio imefanya hawa kongamano wote wakae kwa siku ya leo katika mji wa Azerbaijan kuzungumzia maneno ya tabia nchi.
Naam, kama mwanaharakati wa masuala ya kiuchumi, kijamii na kisiasa na mtazamaji wa karibu, unakadiria kivipi kongamano la COP 29?
Kwa kuangalia kwa umakini sana, hii COP ilianza COP ya kwanza na saizi tuko COP ya 29, na hii yote ni mkutano ambaye inafanyika baada ya muda. Na hii mkutano haswa kwa sababu gani hawa watu wanakaa? Kwa sababu ya hali ya nchi, ya hali ya hewa duniani kote. Na hali ya hewa ama tabia nchi si jambo ambalo linaweza kutatuliwa na nchi moja, ni jambo ambaye linaathiri dunia mzima. Ndio maana inaangaziwa ama wenye wanazungumzia hii jambo wanatoka katika nchi zote katika duniani. Ndio maana hii jambo ya tabia nchi ama mabadiliko ya hali ya hewa ni jambo muhimu ambaye inahitaji kuzungumziwa na serikali yote duniani.
Na tukisonga mbele, je, mkutano wa hali ya hewa unaweza kuwa na tofauti gani na mjadala mingine pita COP, kuanzia COP 1 hadi COP 29?
Katika hizi mkutano zote kila mwaka iko na ajenda yake ama ile maneno ambayo yanazungumziwa. Kwa mfano COP 28 haswa ajenda kubwa ilikuwa wanazungumzia vipi ile kutakuwa na fidia kwa ajili ya zile nchi ambaye zimeathirika sana. Lakini hii ya 29, COP 29, ajenda kuu ni vipi tutapata nini? Tutapata ile ufadhili katika kukabiliana na changamoto ambayo inatokana kwa ajili ya kubadilika kwa hali ya hewa. Hiyo ndo ajenda moja kubwa hasa sana, ile ufadhili, kwa sababu hapo awali katika mwaka 2009 ilikuwa kumekubaliwa kuwa ile pesa ambayo imetengwa ilikuwa dola bilioni 1 kwa mwaka ili kuangazia ama kushughulikia mambo ya tabia nchi. Lakini mkutano ya leo, ile jukumu ama ile mada ambayo wako nao, vipi ile fedha itaongezwa, kwa sababu ile pesa haitoshi. Ile pesa ambayo wanaitaka katika hii mkutano ambaye najua watazungumzia kwa kina ni karibu dola trilioni 1.3. Nafikiri hii ni maneno ambayo atazungumzia kwa kina katika hii mkutano ambayo itaenda kukamilika hivi karibuni, nafikiri tarehe 22 hii mwezi wa 11 mwaka 2024.
Naam, na Afrika ndio iliyo katika mstari ama tusema katika hali hatarini zaidi ya tabia nchi, huku ikichangia chini ya 5% ya uzalishaji wa gesi chafu. Waafrika wamechukua hatua gani hadi sasa kujilinda dhidi ya hatari hii?
Kwa kweli kongamano la Afrika ambaye inajulikana kama AU pamoja na zile kongamano ambaye yako chini ya AU kama vile EACC, IGAD, COMESA na kadhalika, huwa wanazungumzia maneno haya na huwa mkutano inafanyika kila mwaka katika nchi tofauti. Mwaka uliopita ilifanyika hapa katika mji wa Nairobi ambaye ilikuwa inaongozwa na rais wa nchi wa Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Alikuwa amewakaribisha marais kutoka nchi zingine ili kuzungumzia mambo ya tabia nchi. Najua Afrika tumejiandaa, lakini mambo ya hali ya hewa si mambo ambaye yanafanya nini, yanaathiri Afrika peke yake. Kama sisi Afrika tunafanya jukumu, tunafanya juhudi ili kukabili ama ili kuzuia machafuko ya hewa, lakini zile nchi ambaye zimeendelea, ambaye ziko na zimeendelea, ambaye kwa mfano nchi kama Marekani, Uingereza, ambaye wako na zile viwanda kubwa kubwa ambaye zinatoa zile hewa chafu katika hewa, basi itakuwa inaathiri pia sisi na itaathiri baharini, wale wanyama wako huku na pia sisi. Ndio maana nasema mimi najua Afrika bara la Afrika mzima wanafanya juhudi, lakini hiyo juhudi haitatimizika bila juhudi za nchi zingine ambaye hasa zimeendelea kukua pamoja. Ya pili ni ile nasema kuwa ile fedha. Hizi nchi za Afrika kwa fedha wako chini kuliko zile nchi zingine ambaye zimeendelea. Ndio maana hii kongamano ya COP 29 inazungumziwa leo kwa kina kuwa vipi zile nchi ambaye ni tajiri sana itatoa pesa ili kusaidia zile nchi ambaye hazina pesa vile, kwa sababu zile shida mingi ikitokea haitatokea kwa zile nchi, zitatokea kwa nchi za bara la Afrika. Kwa mfano ukame, ile mafuriko ya maji sana sana huwa inaathiri sisi kuliko kuathiri wale wao.
Naam, na Ethiopia miongoni mwa nchi wanaoshiriki katika mjadala huo ama katika jukwaa hiyo maalum, na wameanza kuwakilishwa na rais, na hata mwaka jana waziri mkuu alikuwepo, alishiriki, na Ethiopia imewasilishwa na imeanza kuonyesha namna ya kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi. Umeonaje hiyo tendo?
Naam, kwa kweli nchi za bara la Afrika zinatia juhudi sana kukabiliana na tabia nchi. Kwa mfano nchi ya Ethiopia wanafanya juhudi hasa, wameleta zile magari ambaye zinatumia umeme. Magari kama haya utakuja kuona ukienda katika hasa mji kubwa kubwa kama vile mji wa Addis Ababa, Hawassa na ile mji mwingine kubwa kubwa, utakuja kuona zile magari zinatumika kwa sasa ni zile magari ambaye zinatoa hazitoi hewa chafu, ambaye inatumia umeme, haitumii ile petroli ya zamani ambaye inatoa hewa mingi. Na huwa katika zile pia katika serikali na wametoa sheria ya kufanya nini, ile kulinda misitu, kupanda miti. Kwa mfano nchi ya Kenya wameweka juhudi, serikali imesema juhudi ya kupanda kwa muda wa miaka 5 miti bilioni 15. Hii yote ni juhudi, si kukabiliana na tabia nchi si kitu inaweza kufanyika kwa siku moja, huwa unafanya kwa muda, lakini juhudi inafanyika. Mi najua zile nchi bara za Afrika zote wanafanya juhudi ili kukabiliana na venye nasema tena, lakini hiyo inahitaji pia mchango kutoka zile nchi ambaye zimeendelea sana, ambaye ziko na viwanda ili kushiriki ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Kwa hivyo faida gani ama ina umuhimu gani ushiriki wa Afrika hasa kushiriki katika mkutano?
Kwa kweli ile faida kuu ambaye nchi za bara la Afrika zinapata kuhudhuria katika mkutano wa COP 29 katika mji wa Azerbaijan, kwa kweli sauti yetu itasikika, kitu ya kwanza. Ya pili, ile fedha tukikubaliana kuwa ile fedha dola trilioni 1.3 zikigawa, pesa mingi huwa itakuja katika bara la Afrika na itasaidia zile mradi ambaye zimekwama, ambaye huwa inashughulikia kukabiliana na mambo ya tabia nchi. Tutakuja kuona bara la Afrika ndio iko na shida mingi, kwa mfano ukame, mafuriko ya maji. Hii yote ni kuna miradi kadhaa ambaye zimewekwa ili kukabiliana na haya. Basi ile tukipata ile pesa, ile fedha tukipata, itakuwa rahisi kufanya hizi miradi na ili kukabiliana na mambo na hali ya hewa. Na pia sisi kuwa katika mkutano kama hii tutasikika na tutajulikana na nchi ambaye zimeendelea pia watasikia sauti yetu, kwa sababu licha wao kama hawatasikia maneno yetu ama ile sauti ambayo sisi tunatoa, itakuwa vigumu kwa wao kutusaidia. Lakini sisi kuhudhuria katika ile mkutano itakuwa sisi sauti yetu inasikika. Mimi najua mwaka huu rais wetu hapa nchi ya Kenya Dr. William Samoei Ruto alikuwa anafaa kuwa ahudhurie, lakini amewakilishwa na waziri anawakilishwa na kinara wa mawaziri ambaye anajulikana kuwa His Excellency Musalia Mudavadi amemwakilisha pamoja na mawaziri wengine wa mambo ya masuala ya mazingira, Honorable Aden Duale, wote wamekuwa katika ile mkutano kuwakilisha rais katika mkutano wa COP 29 katika mji wa Azerbaijan.
Naam, kwa hivyo tukiona umuhimu wake mbali na kupanda miti.
Mikakati kadhaa huwa serikali inapanga ili kukabiliana na tabia nchi. Ya kwanza, kupanda miti, mazingira. Ile miti ikipandwa ile itaenda kufanya nini? Itasaidia katika kukabiliana na hii tabia nchi. Ya pili, kuna zile fedha ambaye huwa zinapeanwa kwa inajulikana kuwa carbon credit. Hizo pesa zikipeanwa huwa inatumika katika mradi tofauti tofauti. Nchi kama Kenya imepiga marufuku kutumiaji wa plastiki ama zile karatasi ya plastiki, hautakuja kuiona hiyo, imepigwa marufuku. Hiyo yote ni hali ya kukabiliana na changamoto ya hali ya hewa. Ya pili, pia kuhudhuria pia sisi katika mkutano ambaye inafanyika ulimwenguni katika mambo ya tabia nchi, ili kuenda kujua vipi nchi zingine wanafanya juhudi ili kukabiliana na mambo ya tabia nchi, hasa ukienda sehemu za majini, baharini. Unajua kuna kila serikali iko na idara ambayo inahusika na mambo ya maji. Basi vipi zile maji sehemu sana sana, hasa zile sehemu ambaye ziko na theluji, najua kuna wanyama na kuna vitu mingi ambayo iko katika bahari. So ile kulinda pia bahari yetu kutokana na machafuko pia ni mkakati ambaye inasaidia kukabiliana na tabia nchi. Sasa kwa kweli kuna watu wengi, mashirika, watu binafsi, idara ya serikali wamesimama wote, kwa sababu hii ni jambo ambaye inahitaji mchango wa kila mtu. Tutakuja kuona serikali inaweka mkakati ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Tutakuja kuona hizi mashirika ya kibinafsi na ya serikali huwa wanahudhuria mpaka hizi mkutano za hapa katika nchi, katika bara la Afrika na ulimwengu. Zile mkutano ambayo inafanyika huwa wanaenda kule, na wanapokwenda katika zile mkutano wanatoa sauti yao, wanatoa hisia yao, wanatoa ile shida ambayo wanapitia. Hiyo yenyewe inafanya watu wasikie, wajue kuna shida fulani inaelekea katika sehemu fulani. Na kama shida inatokea katika sehemu fulani, kwa mfano mji wa Spain, unajua zile moto kubwa ambaye imeathiri, na ni Spain ndo kulikuwa na moto kubwa, lakini utakuja kuona hiyo peke yake inaathiri ulimwengu mzima. Ndio maana nasema hii ni jambo la kila mmoja wetu, na hizi mashirika ya kibinafsi, watu pamoja na serikali huwa wanatoa sauti yao kupitia tovuti mbalimbali, iwe ni kutoka media, kutoka kuandika makaratasi, vitabu na kadhalika. Sauti yao inasikika na watu hufuatilia, na kuna zile tunasema kuna ile ufuatiliaji na utathmini, wanasema kwa lugha ya Kimombo monitoring and evaluation, za zile miradi ambaye zinaendelea kukabiliana na tabia nchi, zile ripoti ambazo zinatokana kutokana na hizo mchango kama huo inasaidia pia sauti isikike ili kuchangia kukabiliana na tabia nchi.
Naam, matumaini yako kwa uhudhuriaji wa mkutano huo maalum, unaona ishara zozote chanya baada ya kukamilika kwa mkutano?
Matumaini yangu ni kuwa sisi tuamue na fedha iongezwe kutoka dola bilioni 1 ni kidogo sana kwa mwaka kukabiliana na changamoto ambayo tunapatana na tabia nchi. Nasema hiyo pesa ambayo tumesema tutahitaji ambaye ni dola trilioni 1.3, naomba hiyo pesa ipatikane kila mwaka, kwa sababu kama kuna fedha miradi zitafanyika, lakini kama hakuna fedha na ile fedha ambayo tunatengewa nitakuwa ni fedha kidogo, basi itakuwa ni vigumu. Ya pili, sisi sote tushikamane. Nchi ambaye iko chini katika fedha na zile nchi tajiri, tushikamane sisi wote duniani. Mfano ni hii mkataba ambaye inaendelewa COP 29, tukae pamoja sisi wote tuongee, kwa sababu hapa mimi nikijaribu juhudi nipande miti, lakini sehemu ingine iharibu, basi itakuwa hautafanya ile nukta ambayo inatakikana, kwa sababu ukiangalia duniani sasa hivi, mwaka jana ile hali ya joto iliongezeka mpaka 5 degrees Celsius. Unaona? Na ile mkataba ambaye imewekwa katika COP 29 na ya 8 na 7 na 6 ilikuwa inasema kuwa vipi hali ya joto itakuwa chini ya 1.5 degrees Celsius. Lakini sasa kama utakuja kuangalia hiyo tarakimu, kuna tofauti kubwa sana kati ya 1 na 5, ni kuna tofauti ya zaidi degree Celsius karibu 4. Hiyo ni hali ya joto ya juu sana. Ndio maana nasema hii yote inahitaji kila mmoja ambaye anashughulika na mambo ya hali ya tabia nchi, iwe serikali, iwe idara, ulimwengu mzima, tukae pamoja, tufikirie pamoja ili kuleta suluhisho ya tabia nchi.
Naam, maswali yangu ya mwisho ni kuhusu mkutano uliofanyika hivi majuzi hapa jiji kuu la Finfinne kuhusu dunia bila njaa, na mtazamo wako kwa ufupi kuhusu mkutano hiyo, kwa sababu ni miongoni mwa mambo yanayohitaji.
Kwa kweli hiyo ndo lengo kubwa la ile mkutano ambayo ilifanyika katika mji wa Finfinne. Vipi tutakuwa na dunia ambayo hakuna njaa? Kwa kweli njaa iko, kwa lugha ya Kimombo anasema food security. Sasa hiyo ni hali ambayo inatukaba sisi. Vipi tutakuwa tutasuluhisha jambo kama hili? Kwa mfano utakuja kuangalia nchi ya Ethiopia huwa inafanya juhudi sana hasa katika sekta ya ukulima, uzalishaji wa ukulima. Utakuja kuona serikali imeweka fedha kubwa sana katika bajeti yake ili kuhakikisha kuwa kuna chakula ambaye nchi inatoa, ili serikali iweze, kama kuna imebaki kidogo, serikali iweze kuagiza kutoka kwa nchi nyingine. Hiyo ni juhudi moja ambaye serikali inafanya, inaegeza sana katika ukulima, na hiyo ndo ajenda kubwa la ile mkutano. Na mimi najua nchi zote za bara la Afrika pamoja na duniani, sisi wote tukikuwa pamoja, tufanye juhudi, bidii katika ukulima na tuweke fedha na rasilimali katika ukulima, tutakuwa na nchi baada ya miaka 20 ambayo itakuja, hakutakuwa na shida kuwa kuna mtu anafariki kwa sababu ya njaa katika sehemu yote duniani. Na hiyo ndo ajenda kubwa katika maendeleo endelevu SDG, ambaye SDG ya pili ama ya tatu nafikiria inazungumzia kuwa vipi hakutakuwa na ile no poverty, hakutakuwa na ile nini, ile ufukara kabisa. Na hiyo ndo moja ya ajenda ya maendeleo endelevu.
Na serikali, mimi najua kila serikali imejieka ama imehakikisha kuwa itafuatilia zile ajenda za maendeleo endelevu pamoja na ajenda ya nchi ili kuhakikisha kuwa hakutakuwa na njaa duniani.
Cha mwisho kabisa ni wito wako kwa washikadau wote za mabadiliko ya tabianchi na kuhakikisha usalama wa chakula.
Naam, wito wangu ni kuwa mashirika zote ambaye zinahusika na mambo ya hali ya hewa, mambo ya chakula na kadhalika, tushirikiane pamoja, tufanye juhudi kazi pamoja. Kuna zile serikali, kuna ile baraza la kimataifa ya UN ambayo iko na idara tofauti ambayo inahusika na mambo ya tabia nchi, mambo ya chakula, mambo ya zote, na kila serikali huwa miongoni mwa wale baraza la kimataifa. Na mimi najua tumesema kuwa hapo awali pia bara la Afrika wapewe ile kiti ya kudumu katika baraza la kimataifa, na tukipata ile nafasi, hiyo ndio wito wangu, tupe hiyo nafasi katika ile kiti ya baraza la kimataifa, na tukiwa pale sauti yetu itasikika na hakutakuwa na shida pia sisi katika bara la Afrika, na kutakuwa na nchi ambaye dunia mzima ambaye hakutakuwa na njaa, na tutakuwa na dunia ambaye hakutakuwa na shida ya tabia nchi na maneno mengine mengi ambaye huwa yanatukabili, kwa sababu huwa tunaweka mkataba yetu katika muda fulani na huwa tunajiangalia tumefikisha ama hatujafikisha. Mi najua hii mkataba ya COP 29 inaisha mwaka wa 2025. Basi vipi wataongeza kwa miaka ingine 5 mpaka miaka 2030? Tutakuwa tumefika wapi? Tutakuwa tunajiangalia, na hiyo ndio wito wangu kubwa. Ile fedha ambayo itasemekana kuwa itaongezwa trilioni kutoka dola bilioni 1 mpaka dola trilioni 1.3, naomba hiyo pesa, hiyo fedha pia ipatikane, na tutakuwa wenye kusaidia katika mambo ya tabia nchi na pia mambo ya kuwa na nchi bila njaa. Nashukuru sana.
Naam, nakushukuru sana Mheshimiwa mwanaharakati wa masuala ya kijamii, kiuchumi na kisiasa kwa ufafanuzi wako na matumaini yako, na bila shaka hata sisi wote tunatumai kuwa Afrika bila njaa itahakikishwa na juhudi zote za Waafrika wote. Wapenzi watazamaji, ni hayo tu kwangu kwa siku ya leo, nawatakia kila laheri, kwaherini.